Hivi ni kweli kwamba Saido Ntibazonkiza huwa anaikosti timu kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakisema?
Ukitumia data, hapana. Ukitumia macho, ndio.
Kivipi yani?
Yani ukitumia average rate ya hard working, hakuna mchezaji wa Simba aliye hard work kuliko Saido. Ana 7.6 biggest achieve. Lakini ukitazama mpira hivi, kuna muda Saido anaicost team. Unajua ukiwa na dribble mpira, uwe na hakika kwamba nitautunza na nitaupeleka eneo sahihi. Ukiwa unaamua kujaribu, hatutegemei majaribio 10, moja tu ndo upate. Ukiwa unataka kupiga mwenyewe, uwe na uhakika kwamba upo kwenye nafasi na wenzio hawapo kwenye nafasi. Hivyo vyote vimekuwa tofauti kwa Saido. Ana over dribble, ana over dribble hata kwenye maeneo ambayo wengine wameshafungua. Sehemu ya kuachia pasi anaweza kalazimisha kupiga. Sehemu ya kuachia assist anaweza kalazimisha kudribble. So nafikiri kuna muda anapishana sana na matukio. Of course, unaweza kusema anaisaidia kwa sababu ya hard work yake, lakini hard working yake, lakini mara ngapi ambapo yeye hard working yake imewanyima pia wenzie nafasi ya kucheza. Nafikiri ni changamoto.
Pengine pia changamoto kubwa kwa Simba imeonekana ikiwa katika eneo la ushambuliaji. Kuna Joseph Guede, tukitazama quality ya mchezaji mmoja mmoja, kuna Jobe, lakini pia tuna Fredi, kuna mtu kama Kibu Denis ambapo kuna muda anatumika kama namba 9. Ungepata nafasi ya kupanga kikosi cha Simba, ungemsimamisha pale mbele mchezaji gani katika watatu?
Ningemweka Saido kama false number 9. Yaani Saido huyu ambaye anahangaika ni aheri kuliko wachezaji ambao ni wazima tu. Kibu kulia, Chama kushoto, Saido anasimama pale katikati kama false number 9. Kazi kubwa ya Saido itakuwa ni kumsplit Rami Rabia atawanyike na sio kutunza mpira ama vitu vingine vile. Kama akitunza mpira hewala, lakini target ya kwanza inapaswa kwa Saido, mfanye Rami Rabia asiwe comfortable kwa sababu Mohamed Abdel Munim atashuka kwenda kumsaidia Ali Maaloul upande wa Kibu Denis. Na kama anaondoka Munim, Marwan Attia ataondoka kwenye eneo lake. Kama anaondoka Marwan Attia, Fabrice Luamba Ngoma atakuwa free kucheza. Na Fabrice akiwa free, Nabil Kuka atalazimika kupambana na watu wawili kwenye eneo la katikati. Hataweza peke yake. Amr El Sulaiya itabidi ashuke chini, tutawazima Ahali wasitushambulie, tutakuwa na nafasi ya sisi kuwashambulia wao.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.